Ndugu zangu, siku ya leo tuna matofali 41,000 na tani 102 ya saruji, mifuko 2050. Mifuko 2050 iko hapa. Kwa kila diwani leo na mtendaji wake wa kata wataondoka na matofali 1000 na mifuko 50 ya saruji. Niwaombe kitu kimoja. Niwaombe kitu kimoja. Hakuna jambo huwa linanitia simanzi kama nikikuta mifuko hii imeganda. Kuna baadhi ya maeneo nilikwenda nilikuta mifuko ya saruji imeganda. Niwaombe waheshimiwa madiwani, niwaombe watendaji ambao mpo hapa, mahitaji bado ni makubwa sana na bado yako mengi sana. Niwaombe mifuko hii ya saruji na matofali haya yakawe sehemu ya chachu ya kuibua miradi ya wananchi na kuiendeleza kwa wakati ili tuweze kuhudumia wananchi wetu wa Dodoma. Niwaombe sana katika hilo. Natumai kupitia mifuko hii ya saruji siku ya leo na matofali haya yatakuwa kama chachu. Kuna baadhi ya maeneo nikienda huwa najisikia faraja. Napita darasani, waambie ni darasa ambalo ile mifuko uliyotoa na matofali ndio wamefanya hapo. Huwa najisikia faraja sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa katika hilo pia tuweze kujitahidi ili mwisho wa siku vifaa hivi viende kukidhi mahitaji ambayo yamekusudiwa. Ndugu zangu, siku ya leo ina matukio mengi, kwa hiyo sitachukua muda wenu mrefu. Nataka tu niseme kwamba serikali itaendelea kushirikiana na wananchi na mimi kama mbunge pia kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu na yale maeneo ambayo wananchi wanaibua miradi. Naamini kabisa ya kwamba serikali itakuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea.